Kufuatia kwa tukio la kijana Sativa ambaye siku kadhaa zilizopita aliripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kwamba alitekwa na watu ambao hawakufahamika, na baada ya siku 5 kupita alikuja kuonekana ametelekezwa sehemu ya pori, na huku mwili wake ukiwa na majeraha mbalimbali ambayo yanaonyesha wazi alipigwa vibaya pamoja na kujeruhiwa na kisha kupigwa risasi sehemu ya taya, hali ambayo imesababisha majeraha makubwa kwa afya yake. Na hii ilikuwa ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo ilizua minong'ono mengi sana kuhusiana na matokeo ya utekaji ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini pamoja na wananchi walipaza sauti zao kuhusiana na matokeo ya utekaji ambayo bado yanaendelea hapa nchini Tanzania. Sasa wakati huu ambao Sativa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Mloganzila ambayo ipo kule jijini Dar es Salaam, ametembelewa na viongozi mbalimbali wa chama pamoja na viongozi wa serikali, akiwemo kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, naye pia ni miongoni mwa viongozi ambao wamefika hospitalini kwa lengo la kumjulia hali Sativa. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye ameonyesha hisia zake za wazi kwa kuguswa na tukio hili ambalo limemtokea kijana Sativa ambaye alitekwa na watu ambao hawakujulikana na kisha kutelekezwa akiwa amejeruhiwa. Na Dr. Samia amesema kwamba atagharamia gharama zote za matibabu hadi pale ambapo Sativa atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa baada ya muda mfupi kupita baada ya Dr. Samia kuweza kutangaza kwamba atagharamia gharama za matibabu kwa kijana Sativa, Nay wa Mitego ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ametoa maoni yake na kutuma ujumbe wake kwenda kwa Rais Dr. Samia kuhusiana na kujitolea kwake kwa lengo la kumsaidia kijana Sativa. Nay wa Mitego kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa caption alianza kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka: mtazamo wangu juu ya hili, Rais kugharamia matibabu ya kijana mwenzetu ni jambo jema, lakini mimi naona hapa tulipofikia juu ya michango kwa ajili ya ndugu yetu sio pabaya. Tunaweza fanikisha kulipa bila hata rais kuchangia. Mimi ningeomba rais, kama kweli hapendezwi na haya matukio na hayana baraka zake na hayataki katika utawala wake, atoe tamko na kukemea haya mambo ya watu kutekwa, kwa sababu mimi naamini kinga ni bora kuliko tiba. Leo rais atagharamia matibabu ya Sativa, kesho atatekwa mwingine. Vipi ataendelea kugharamia matibabu ya watu kuendelea kuumizwa? Cha kufikirisha zaidi juu ya tukio hili la Sativa kutekwa na kupatikana akiwa ameteswa na kupigwa risasi, hakuna kiongozi yoyote wa serikali aliyetoka hadharani kukemea wala kusema chochote. Mimi nadhani jambo jema zaidi kwa ajili ya nchi nzima na Watanzania wote mnaotuongoza, rais atoe tamko na kukemea haya matokeo yanayochafua taswira ya nchi na kujenga hofu kwa wananchi. Na huo ndio ujumbe ambao Nay wa Mitego the True Boy ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiuelekeza kwa viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia akiuelekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akimtaka atoe tamko kuhusiana na haya matokeo ya utekaji ambayo yanaendelea hivi sasa hapa nchini Tanzania. Na kwa upande wako unaonaje kwa hicho ambacho Nay wa Mitego amekitolea ushauri? Na ningependa kupitia comment yako kupitia section comment, lakini endelea pia kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.